Sasa zile fedha ambazo zimepotea bilioni 1,140,494,442 ambazo kwa maelekezo ya CAG, na hatua hii ingetakiwa kuchukuliwa kabla, na hata kwa kusoma taarifa tu, ili angalau madiwani wangekaa waseme bwana, taarifa tumeshapata, tufanye hili. Haikutokea. Sasa mimi naisoma mie, mimi naenda tu kwenye hatua. Hawa wahusika wanane: Yusuf Daudi Semguruka, na kwa bahati nzuri ukurugenzi wake ulishatenguliwa, lakini hawezi kuondoka kwenye hili. Hata kama yuko mtaani tutamfuata huko huko, ambaye alikuwa mkurugenzi. Rajabu Siriwa mweka hazina, Stanley Godwin Nyange mtu wa mapato, Evans Matilia mwasibu, Isaac Salom Mwansokope mwasibu, Johnson John Mwanyombele sio afisa ushirika. Alafu kuna mtu anaitwa Saidi Majaliwa, yaani yuko na Saidi Majaliwa pia, pamoja na Charles Steven Eman. Hawa wamehusika kwenye upotevu wa fedha bilioni 1 milioni 140 plus. Lakini sio hivyo, kwenye halmashauri hii hapa ziliwahi kupokelewa fedha kwa ajili ya vijana na wanawake bilioni 1.9 zikatamkwa zikatumika milioni 30 tu, lakini madiwani wakaambiwa tumepokea fedha milioni 112 tu. Sasa ile tofauti ya shilingi bilioni 1 milioni 788 madiwani hawajui, na kwenye mahesabu haipo vile, kwa sababu ripoti imewaambiwa tumeletewa milioni 112 na kwenye hizo mmetumia milioni 30. Sasa hata hizo zilizobaki si bado zipo, lakini zilizoletwa hapa ni bilioni 1 na milioni 900. Kwa kuiambia baraza la madiwani kwamba tumepokea milioni 112, maana yake umesevu bilioni 1 milioni 788. Hiyo ndio halmashauri ya hapa. Lakini pia baraza la madiwani limedanganywa hapa na madiwani kwamba fedha za miradi milioni 300 zimeletwa, na kati ya hizo tukaambia matumizi yake milioni 150, lakini miradi hiyo haipo mpaka leo, hiyo milioni 150. Kwa hiyo tunatarajia tuwe na milioni 150 na miradi, lakini hakuna miradi na milioni 150 hatuna uhakika kama ipo kati ya 300. Hiyo ndio halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa ubadhirifu kama huu, hizi ni nje ya ile bilioni 1 na milioni 140. Hivyo halmashauri hii mnataka kuipeleka wapi? Hizi nilizosoma hapa zinazodanganywa danganywa ni nje ya bilioni 1 milioni 140 laki nne na arobaini na mbili elfu. Haya mabilioni yaliyoliwa haya, mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge, kumbe vilio vyako pale bungeni ni vya ukweli kabisa, na ili mradi na wewe umelirudia hapa, umelisisitiza kwangu, naye pia mbunge alindwe katika hili. Maana na nyie sasa mnaokula kula hizi fedha mnakuwa na nguvu fulani. Watumishi wema, naamini mtamuunga mkono mbunge wenu kwa kuungana na nyie katika kuibua wizi huu unawachafua. Na alichosema mbunge, watumishi wengine wema wanachafuliwa. Sasa mheshimiwa mbunge, sisi hatuwezi tukawavumilia hawa. Huyu Yusuf Daudi Semguruka naambiwa ametenguliwa ubunge, lakini ameenda kule TAMISEMI ndio anafanya kazi.
Kwa hiyo hajatenguliwa, yuko kazini. Rajab Siliwa yeye ni mweka hazina na mmemhamishia Gairo, yaani asipate akapate mapumziko Gairo barabarani kule. Amekula hela yetu hapa, lakini mmemhamishia kule. Sio aliyemhamisha ni nani?
Amesharudishwa
Yuko hapa, amesharudi eh? Vizuri. Baki nataka niagize arudishwe hapa haraka sana, tena angerudi kwa polisi hapa. Stanley Godwin Nyange yuko Mahenge. Mahenge ni wapi? Hapa. Kwa hiyo yupo kazini, amesimamishwa. Alafu Johnson Mwanyombole Mwasibu yuko kazini, naambiwa. Mwanyombole ni nani? Hebu simama nikuone. Kama yuko nje aje huku nimuone. Johnson Mwanyombole yuko kazini na naamini yuko kwenye kikao cha wafanyakazi, aje hapa nimuone. Ni wewe uko kazini?
Ndio mheshimiwa.
Mwanyombole.
Ndio.
Wewe nafasi yako ya kazi ni nani?
Ni mhasibu.
Mhasibu. Mhasibu ndio. Mhasibu. Na huyu Saidi Majaliwa takuniaibisha kweli kweli. Yuko masomoni. Masomoni eh? Ameenda lini? Charles Emma, Charles Steven Emma Eman, Isaac Salem Mansokope yuko. Sasa mkuu wa mkoa. Hawa, huyu mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi Semguruka ambaye amehamishiwa makao makuu baada ya kutenguliwa utumishi arudishwe hapa kwa kushtakiwa. Rajab Siliwa na yeye pia amesharudishwa hapa, apelekwe mahakamani.
Hata mkurugenzi pia TAMISEMI arudishe hapa kwa ajili ya mashtaka.
Ndio naagiza mia hapa saizi arudi hapa ashtakiwe. Ana mashtaka mengi tu kwa kulidanganya baraza la madiwani. Stanley Nyange asimamishwe kazi. Hao wote wa kwanza wanasimama kazi, lakini wapelekwe mahakamani. Na kazi ya kuwapeleka mahakamani nitaleta watu kutoka TAMISEMI. Sio mkafungua mashtaka mepesi mepesi hapa, alafu ikawa ni mchezo. Teta wanasheria ndio watawapeleka mahakamani, lakini wote popote walipo warudi hapa, pamoja na Semguruka arudi hapa, alafu asubiri ile timu ya kuja kufungua mahakama mashtaka. Nyie mmekaa wakati wote hamjafungua mashtaka, mmewaacha tu. Kama mlikuwa mnasubiri ndio tumefika, na sasa naleta timu ya kuja kufungua mashtaka dhidi yao. Wizi wa fedha nyingi tu, bilioni 100, bilioni 1 milioni 140, pamoja na hizi zote hizi zilizokuwa nadanganya baraza la madiwani. Tumelipa wanawake na vijana bilioni ngapi? Milioni 120, kumbe milioni 7 na laki 5. Tumepokea milioni 112, kumbe tumepokea bilioni 1.9. Huu ni wizi uliokithiri. Hawa ni mahakamani. Na yeyote atakayefanya mzaha na mapato ya halmashauri ni mahakamani tu sasa. Na wewe simama kazi, huko kazini simama kazi, subiri pelekwa mahakamani. Na hakuna kutoka, wote walioko hapa wasitoke nje ya Mahenge.